Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Namtukuza Mungu sana sana kwa sababu ya uzuri wake na uwezo wake wa kuponya. Naposema kwamba Yesu anaponya, sina maana kwamba kwa sababu aliwaponya wale wakoma au alimponya yule mama ambaye alikuwa hana mtu wa kumuingiza birikani, au kwa sababu alimponya yule mama aliyegusa pindo la vazi lake. Hapana. Yale yaliandikwa kusudi mimi niamini au nimjue huyo Yesu anayeponya kwa namna ile iliyoandikwa. Sasa ninaposema Yesu anaponya, nakuwa na uhakika kabisa kwamba Yesu anaponya kwa sababu mimi ameniponya meno yaliyonisumbua kwa zaidi ya miaka 7. Meno yalinisumbua kwa zaidi ya miaka 7. Lakini sasa nimepona. Kutafuna mahindi tu hivi, mahindi. Kutafuna mahindi ilikuwa inanipa shida kwa sababu ilikuwa ikigusa kwenye jino inakuwa ni vita kali. Meno yalikuwa yakiniuma sana. Lakini asante Yesu kwa sababu ni mponyaji, ameniponya mimi. Nilikuwa siwezi kula mahindi, lakini sasa nakula mahindi kwa namna ambayo hatukuweza kula mahindi, lakini sasa tunakula mahindi kama unavyoshuhudia hivi. Tunakuwa na uhakika wa kusema kwamba Yesu anaponya. Ndugu, wewe unayesumbuliwa na meno kama mimi nilivyokuwa nasumbuliwa, karibu. Karibu kwa Yesu, anaweza kukuponya meno. Dawa ya jino sio kung'oa. Dawa ya jino sio kuziba na simenti. Hapana. Dawa ya jino ni ibada. Ni maombi mengi na kumcha Mungu. Hivi ninavyozungumza, kuna jino kwa upande huku limeanza kuziba. Limeanza kuziba hilo jino. Kuna kitu kama kaufizi au kanyama fulani kanaota kwenye lile tundu au kwenye ile shimo ambapo mdudu alikuwa amekula, maki limetoboka, limeanza kuziba. Na hii ni mara tu baada ya semina ya Baba Mbarikiwa Mwakipesile alipokuja hapa Mafinga fanya semina ya wiki moja. Kuna watu wakapuuza kuitaka, lakini naamini ilikuwa kwa ajili ya watu waliokusudiwa kama sisi ambao kutoka kwenye ile semina jino limeanza kuziba. Tunamtukuza Mungu sana sana sana. Tuna uhakika sana na huyu Mungu. Tuna uhakika sana na huyu Yesu kwa sababu amenibebea mzigo wa kuumwa meno. Basi nikusina wewe unasumbuliwa na meno, karibu. Karibu uweze kupona. Basi neema nyingi za Kristo Yesu na ziwe pamoja nawe.